Mbona nakuona kama mgeni?
Si nimekuambia niko sawa, niache. Usikii?
Uko sawa kweli?
Niko sawa. We, na mimi ni kama nimepotea.
Lakini dada yangu, naweza kusaidia.
We, sije ukawa wewe ni wale waizi.
Mimi si wale wezi.
Sasa mimi nitajuaje?
Tena shukuru umepatana na mimi, ungepatana na wale wezi wezi kweli.
Lakini ngoja nikuelezee tu. Lakini ukijaribu kunibia utaona.
Sikuibii, mimi si kama wale.
Mimi natafuta mtu yaitwa Dan.
Dani na anakaa wapi?
Ana ofisi huu mtaa, lakini sijui ni wapi.
Huu mtaa una ofisi, umejaa tu maduka tu.
Basi mimi niliambiwa ni hii area, ako na ofisi yake kwa huu mtaa.
Lakini kuna Dani mwingine huku ambaye anashona shona viatu.
Hashoni viatu. Huyo Dan nayeongelea mimi hashoni viatu. Ni Dan ambaye yuwafanya kazi ofisini, yuko kwa ofisi, hashoni viatu. Ni mfupi, alafu maji ya kunde. Oh.
Asije akawa ni huyo ambaye anashona viatu.
Ah. Nakwambia hashoni viatu.
Sawa, nikusaidie. Peleke.
Sije ukaenda nipoteza huko.
Ah, sikupotezi. Lakini kwani ni mara yako ya kwanza huku? Maana nakuangalia unaonekana kana kwamba mara yako ya kwanza kufika. Hapa ofisi ni hii tu, na naamini nimekusaidia. Na ukikosa hii, kama si huyu, sijui kama utaenda wapi tena, maana huko ofisi ni hii tu.
Sawa, acha basi nikaangalie kama ni yeye nitajua.
Sawa sawa.
Asante.
Acha mimi nikuache.
Nashukuru.
Sawa sawa.
Si ukaketi kwa kiti chako. Can you go and sit in your seat? You are obstructing me, Josiah. Go and sit. I know it's you. Go and sit. Si useme unataka nini basi? Are you crazy? What's the problem? Sitaki usumbufu na asubuhi. Acha hizo za. Who do I see? Tina? Karibu sana. Come. Sit down. Siku njema jamani. Tina, karibu dadangu. You have grown to be a beautiful lady now. We have really missed you so much. Karibu sana. Wow. You're the best sister we have ever had.
The only sister for that matter. You can imagine life 15 years without you, sister. Me, Philip, Dad and Mom, we really missed you a lot. You can imagine the days we used to play together. Me and you, Philip, those games we used to play together. 15 years without you has not been easy, moving along. We have really missed you. We have really missed you a lot. Karibu. Karibu sana kwa kunitafuta. Asante sana. Karibu. This is where I work. My small office. I've been trying to put this one for 7 years now. Tell me, Tina, nikuulize za wapi? Where have you been?
Do you even really care?
Yes, we really cared for you. Me, Philip, Dad, Mom, we have been looking for you. Tumejaribu mbinu zote, mbinu zote zote tu za kutafuta wewe.
Miaka 15, Dan, miaka 15. Mlinitafuta? Mlisumbuka kweli? We? Hivi baba kweli ni mtu wa kuniachisha mimi darasa la pili? Ilhali wewe na Philip mnaenda shule kama kawaida. Kwani mimi sikuwa mtoto wake? Mbona akaniacha nikabaki nyumbani nyinyi mkaenda shule? Alafu hapo anaambia stori za kwa mli.
Tina, kwa hakika baba alikuwa na malengo sawa tu. Ni vile hatuwezi kuelewa yote.
Wewe ni sawa useme hivyo. Wewe ni sawa useme nielewe kwa sababu wewe ndo ulipelekwa shule ilhali mimi ndo nikabaki nyumbani. Kwa hivyo wewe kwako ni rahisi, wewe waweza sema nielewe.
Tina, nakuelewa. Hata nikivaa viatu vyako nahisi jinsi unavyobanwa. Ni kweli unavyohisi. Lakini hata wewe waelewa vile wazazi waling'ang'ana. Hata sisi tulizosoma soma kama wanavyosema, walitusomesha kwa shida sana.
Lakini mbona hakukuwa na usawa? Mbona hakukuwa na usawa? Mbona nyinyi muende mimi nibaki? Mbona hakuwa na huo usawa? Mbona
Sister, nataka tu utambue wazi kwamba tunakuhitaji, tunakupenda. Wewe ni wa thamani sana. Wazazi wetu bado wanakupenda. Miaka 15 haikuwa rahisi kwao. I wish ungeona hata leo. Walikuthamini mpaka leo, even to date, they have been disturbing to look for you. They even came to believe that you are long gone. You are dead. So do you say they were not caring enough? Maybe you are right. Maybe you are right. Walikuthamini sana.
You guys have a very funny way of showing that you care for someone. A very funny way. You know, Dan, I'm only here for one reason. Kilichonileta hapa mimi si mambo ya kwenda nyumbani. Kilichonileta hapa, nataka nifanye jambo hili moja na sitakuitisha kitu chingine chochote.
What is it?
I want to go abroad. Canada specifically. I want to go there, start a new life. Forget about all these things that happened. That's the only thing I want you to do for me.
Stori za kwenda nyumbani na kuomba, achana nazo kabisa, because I'm not interested. Na hata ukiendelea utaniudhi, siko interested.
Okay. Listen. Tina, one thing you need to know. We are one family. We are one family. And you mean so much to me and to us. The fact that you have come to me, I respect that. Listen to me. Is going to Canada make you happy?
Yeah.
You'll be very happy. Will you be at peace?
Yeah.
Now, as your brother Dan, I'll make sure you succeed going to Canada. I do everything possible to make you reach Canada, if that is your dream. Can you please do me one favor?
What is it?
Listen, our parents have been believing that we're dead, including our brother Philip, believed that we are long gone. They never knew they'll see you again. Now listen, after 15 years, why don't we go home? See our parents first, for just even a day. Wajue tu kwamba uko hai. I want them to be happy. You can imagine wakikuona, how they feel. Sawa? I want them to be happy again. Please. Ukifanya hivyo utanipa amani, wakupe baraka, ndio na safari njema ya kwenda Canada. Go and see them. Kumbuka, damu ni nzito kuliko maji. Yes. Ah. Yeah. Unaweza kupata taxi? Okay. Haya. Kuja hapa ofisini.